Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa William Lukuvi ameambia wadau wa sekta ya uendelezaji miji kuwa serikali haiwezi kuvumilia migogoro kama hiyo ambayo imekuwa kikwazo kwa maendeleo ya nchi. Pia Waziri Lukuvi amezungumzia kuhusiana na gharama kubwa ya vifaa vya ujenzi, hata vile ambavyo vinazalishwa hapa nchini, kuwa hazivumiliki na kwamba ni lazima zipungue ili Watanzania wamudu kujenga nyumba za kisasa.
Lakini watengenezaji wa vifaa vya ujenzi, nimewasikia akina Alafu na wengine, faida yenu mnaweka kubwa sana. Wote kabisa watengenezaji wa vifaa vya ujenzi, vifaa vyenu ni gharama mno. Kwa hiyo nawapa challenge watengenezaji na wauzaji wa vifaa vya ujenzi, hasa wale wenye viwanda vya ndani, gharama zenu hazikamatiki. Jitahidini ili angalau wananchi wa kipato cha chini waweze kumudu kununua vifaa vya gharama nafuu ili wajenge nyumba zao bora zaidi.
Naye mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam Isaya Charles ameambia wadau wao wa sekta ya uendelezaji miji kuwa wao ndio sababu ya miji nchini, hasa jiji la Dar es Salaam, kuwa na muonekano mbovu na kuwa sasa wanapaswa kushiriki katika kutengeneza Dar es Salaam mpya.
Nyie ndio mabloka, nyie ndio wauzaji wa viwanja, nyie ndio wajenzi, lakini nyie ndio mnauza sehemu, hamwangalii sehemu ya kuacha barabara, hamjali kwamba hapa mtaacha sehemu ya open space, mnajenga kila siku. Sasa niwaombe sana sana, pamoja kwamba tunakwenda ku develop master plan ya Dar es Salaam, ninawasihi sana kwa kipindi hiki, hebu kabla hamjafanya mipango yenu mwasiliane na ofisi yetu ya jiji.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Sakwisa Mwaifuge wa ITV.